Mimi nachomshauri Nandy afocus kwenye mziki, aachane na mambo ya kupambana na media, kwa sababu yeye, mimi naamini Nandy ni msanii bora wa kike, ana uwezo mkubwa, ameshafanya mambo mengi kwenye nchi hii, tena kuzidi wasanii wengine wa kike wengi sana. So akianza kupambana na media ni kama vile anaweza kutoka kwenye engo yake ambayo amefocus na kuanza kwenye engo nyingine ya vita, ambayo mimi namuona Nandy sio mtu wa vita. Kwa hiyo mimi si ile comment ya Gerard Hando kuhusiana na kwamba ameuliza swali, je, Nandy amepoteza ushawishi? Ni comment ya kawaida tu ambayo kiuhalisia kuiprove wrong ni kuachia mangoma makali. Kama ingekuwa mtu akisemwa anachanganyikiwa, basi bosi wangu Diamond angekuwa amekufa. Maanake anasemwa kila leo kwa mazuri, kwa mabaya, anasemwa na bado anafocus na ngoma zake, wanamsema vibaya, wanadhalilika. So that is kwa
Lakini pia imeonekana Nandy huwa hapati ya time kubwa sana pale Wasafi, hata hajawahi kwenda kufanya hata interview hata siku moja.
akiitwa kwenye interview anakataa. Nimeongea na maproducer wote wa vipindi, hataki.
Lakini pia hapo wamesema kwamba mmekuwa mkimuita kwenye interview anakataa kwa.
Hizo.
Juzi nilikuwa na Billnass mimi kwa Diamond Platnumz. Billnass anataka kufanya ngoma na Mbosso nyumbani kwa Diamond ndani. Adui wa Diamond akanyagi kwa Diamond ndani. Billnass mme wa Nandy amuulize mme wake Nandy. Mimi nimempeleka Billnass mpaka ndani. Na tumekaa tumeongea mambo mazuri na kila kitu vizuri kabisa, na Billnass anaenda kufanya kazi na Mbosso. Sasa haya mambo mengine anakuja kuleta, aoni kama anaweza kumharibia hata hiyo kolabo mme wake. Anaenda kumharibia kolabo. Ni vitu vya hawezi Diamond kuchukua.
Unahisi Diamond anaweza kaichukua hivyo kamkata?
Diamond anajua kabisa kama kila msanii ana muda wake wa kutoa maoni. Yeye ametoa maoni na maoni yake yanajibiwa kama hivi. Wasafi ni chombo cha habari kinatoa mawazo ya watu tofauti tofauti, na msanii komesha kwa jibu ya mawazo ni kuachia mawe makali. Mimi namkubali sana Nandy. Hata nikiwaga sina hela naenda kukopa kwake. Anakukopa, ananikopa kwa riba, yeye na mme wake wananikopeshaga kwa riba, ni ndugu zangu. Lakini sasa kwenye hili mambo ya riba hayawezi kuingia. Kwenye hili tunaenda tuna focus zaidi kwenye namna ya kuweza kurekebisha. Mimi naamini Nandy anaweza kufanya vizuri zaidi. Aache mdomo.